Ni haja ya moyo wangu. Nasema hii ni haja ya moyo, ni haja ya moyo wangu.
Mwadhimishe Bwana kwa moyo wako wote.
Nasema hii ni haja ya moyo, ni haja ya moyo wangu. Kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana, kukaa nawe, nawe, kukaa nawe, kukaa nawe, nawe Bwana. Nataka nikae na wewe, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana, kukaa nawe, nikae nawe, nikae nawe, kukaa nawe Bwana.
Hebu nyosha mikono yako juu. Nataka nione kama ulichokuwa unaimba ndicho unachomaanisha. Nataka nijue kama ulichokuwa unaimba kwamba unataka kukaa naye umemaanisha. Mungu anataka akae na moyo wako. Mungu anataka akae kwenye moyo wako. Mungu anataka aishi ndani yako. Nyosha mikono yako juu. Ribo shekekera bas. Fungua moyo wako, aingie yule ambaye unasema unataka kukaa naye. Rikarabase karabo se karaba santa. Roho Mtakatifu, kaa na sisi, kaa na moyo wa mtu huyu, kaa na moyo wenye kiu na wewe, kaa na moyo wa mtu huyu. Rikarabase. Asante Roho Mtakatifu. Akikaa ndani yako atamuona adui aliyejipenyeza ndani yako. Akikaa kwenye moyo wako hakuna siri ambayo adui anaweza kaificha. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hebu sema amen. Unaweza kukaa. Ninaendelea na ule ujumbe mzuri, nafasi ya mtu katikati ya viumbe wengine. Wewe ni mtu, una nafasi gani katikati ya viumbe wengine? Haukufanywa kuwa mbuzi kwa nini? Haukufanywa kuwa ng'ombe kwa nini? Leo nataka niendelee na ule ujumbe, nilikuwa kile kipengele nilikuwa nimeanza kusema na wewe Jumapili. Mungu alipomuumba mtu, alimuumba mtu kwa mfano wake, kwa sura yake aliwaumba. Mwanamke na mwanaume aliwaumba. Na Biblia inasema hivi, alimuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake ili wakatawale. Kwa hiyo mtu ambaye sasa leo tunasema mwanadamu aliumbwa kuwa mfalme wa uumbaji wote ambao uko hapa duniani. Leo naomba unipe masikio yako kweli kweli, kwa sababu kuna vitu nataka niviseme, vikikaa kwenye moyo wako hautabaki kama ulivyo kwenye maisha yako, hautabaki kama ulivyo. Mungu ambaye alifanya hivi vyote ambavyo tunaviona hapa duniani, ambavyo vinaliwa, ambavyo vinapendeza, vyote aliviumba kwa ajili ya mtu. Biblia inasema kwamba Mbingu za kule mbinguni ameweka kiti chake, lakini hapa duniani ameweka miguu yake. Maana yake nini? Mungu yuko mbinguni na yuko duniani. Lakini kwenye kumiliki na kutawala, pamoja na kwamba Mungu yuko mahali pote, kwenye eneo la kumiliki na kutawala alimpa mwanadamu. Mungu asiyeweza kuchinja jogoo na kuku na vinyama vingine akala, yeye aliviumba vyote ili mwanadamu ale. Kwa nini? Mungu alimpa nafasi mtu, nafasi tofauti na viumbe wengine. Kwa nini? Kwa sababu alimuumba kwa mfano wake. Na kwa nini unajua? Kwa sababu Mungu alijitengenezea mtu kuwa kiumbe pekee ambacho anaweza kusema nacho badala ya kuumba vingine vimnyama na vitu vingine. Alimuumba mtu ili awe na kiumbe ambacho anaweza akasema nacho chenye mfano wake, ili hicho kiumbe kiweze kumiliki na kutawala vyote ambavyo Mungu ameviumba, ili hicho kiumbe kiwe na nafasi ya kumshukuru muumbaji, naye muumbaji ajisikie kwamba kumbe niliumba. Ndio maana Biblia inatufundisha mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo mtu aliumbwa kuwa mfalume, atawale uumbaji uliopo hapa duniani. Zaburi, ngoja nikuonyeshe maandiko. Zaburi 104 mstari wa 20 mpaka ule wa 24. Biblia inasema hivi: wewe hufanya giza kukawa usiku, ndipo atambaapo kila mnyama wa mwitu. Wanasimba huunguruma wakitaka mawindo, ili kutafuta chakula chao kwa Mungu. Yaani ile usiku wao wanatoka. Jua la chomoza wanakwenda zao na kujilaza mapangoni mwao. Anasema mwanadamu atoka kwenda zake kazini na kwenye utumishi wake mpaka jioni, alafu anarudi kulala. Wanyama wao nao wanatoka. Lakini ingawa sasa mwanadamu amefanya kitu kipya, kuna kazi zingine za shifti wanafanya na usiku, lakini Mungu yeye alisema kwamba usiku wanyama wawinde, mchana wao walale, wanadamu watoke waende kazini. Mstari unaofuata, kwa nini Mungu alifanya hivyo? Mstari ule wa 24 ni mzuri sana. Anasema hivi: E Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, kwa hekima umevifanya vyote pia. Sehemu ya mwisho wa huu mstari, neno la Mungu linasema hivi: dunia imejaa mali zako. Jamani, inasemaje? Tamka kwa sauti, kuna kitu nataka nikuulize. Dunia imefanya nini? Imejaa mali za nani? Kwa maana nyingine, kwa habari ya umasikini ni tatizo tu la mtu. Hebu turudie huu mstari. Biblia inasemaje? Dunia imejaa mali za nani? Jamani, haisemi dunia ina mali za Mungu. Dunia imejaa. Unajua maana ya kujaa? Dunia imejaa mali za Mungu kwa ajili ya nani? Ya mtu au mwanadamu. Sasa sikiliza, swala la wewe huna hizo mali zilizojaa duniani, aidha ni kipofu au kuna ajali nyingine ambayo imekutokea na unahitaji dawa. Kuna shida fulani hivi imetokea, au tufute kile kimstari. Biblia inasemaje? Dunia imejaa mali za nani? Za Mungu. Ngojeni niwaambie kitu cha mfano tu mdogo.
Sisi leo wakati tunatoka huko njiani, mvua imenyesha matope, tukifika kwenye maji tunafanya nini? Tunanawa. Lakini mfinyanzi, hayo matope ni pesa. Wewe si unanawa? Mfinyanzi anayakomba, anayakusanya, anafinyanga, anatengeneza chungu, anakichoma, au vikaango anavichoma, au vitrei. Siku hizi hotelini ukienda kuna vitrei vya udongo vinachomwa, alafu anaenda kuuza kutoka kwenye udongo kuwa nini? Pesa. Unajua kwa nini? Kwa lugha rahisi, hata tunapokanyaga hii ardhi tunakanyaga nini? Mali. Kumbe hata hii ardhi tunayokanyaga, unasema nimetoka nyumbani naenda kanisani, umekanyaga nini? Mali. Kwa nini? Kwa sababu anasema zimejaa. Maana yake huna mahali pa kukanyaga. Kila utakapokanyaga umekanyaga nini? Mali. Sasa unaposema wewe ni maskini, unasema kuna tatizo la kiuchumi, kuna shida. Shida haiko kwa Mungu. Shida iko kwetu sisi. Kwa nini? Kama imejaa, maanake si za kutafuta. Potelea mbali. Nataka nikufikirishe sana, ufikiri mpaka kichwa kipasuke, lakini nataka uelewe. Biblia imesema dunia imejaa mali za Mungu. Imejaa. Unajua maana yake hakuna space, hakuna nafasi. Imefanya nini? Imejaa. Sasa ninakufundisha haya kwa sababu Mungu alituumba ili tutawale, tumiliki uumbaji aliyoumba wote. Ndio maana tunafuga kuku, tunafuga nini, ili vyote vimetoka kwa Mungu, lakini Mungu hali, Mungu hanywi, Mungu havai nguo kama za kwetu. Vyote alivifanya kwa ajili yetu. Na anasema dunia nimewajazieni mali. Na ngoja nikupe mstari mwingine utashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utashangaa. Zaburi 115 mstari wa 13 mpaka wa 16. Neno la Mungu linasema hivi: atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa atawabariki, si ndio? Bwana na waongeze ninyi na watoto wenu wale wamchao. Na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mstari wa mwisho wa 16 anasema hivi: mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Dunia amewapa nani? Wanadamu. Sasa sikiliza, turudi kwenye mstari tulioanza nao. Anasema mbingu za mbingu ni mbingu za Bwana, lakini dunia hii tunayokaa Mungu amewapa nini? Wanadamu. Halafu sasa anasema hivi, dunia imejaa nini? Ambayo Mungu amefanya nini? Amewapa wanadamu. Sasa unajua haingii akilini kama Mungu atakupa dunia halafu mali zilizojaa zisiwe za kwako. Ila mbingu tu anasema ni za kwake. Nazungumza ujumbe kwamba Mungu alimuumba mtu ili atawale. Sawa jamani, eh? Ili afanye nini? Atawale. Sasa Biblia inaposema atawale, hivyo anavyovitawala viko wapi? Ndio najaribu kukufundisha uone viko wapi. Anarudia anasema mbingu ni za kwake, lakini dunia hii ametupa sisi. Alafu anasema hivi, hiyo dunia aliyotupa sisi imejaa nini? Imejaa mali. Na ndio maana ukiwa umetulia vizuri kabisa, unauangalia ulimwengu unavyokwenda, utashangaa. Utashangaa. Ni kweli dunia imejaa mali. Kwa nini unajua? Kwa nini? Sikiliza vizuri. Wewe unakunywa maji haya ya chupa ya plastiki, hii chupa unakunywa maji, halafu lile chupa unafanya nini? Unalitupa.
Halafu mwenzako anaenda anaokota. Maana yake hiyo sio takataka, ni mali. Ila wewe hujui kama ni mali, alafu unafanya nini? Unatupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaponunua maji na ukanywa maji, pesa yako haijaisha. Maana yake bado pesa iko kwenye nini? Kwenye chupa. Ukitupa wewe umetupa pesa. Mwenzako anapookota inabadilika kutoka kwenye chupa inakuwa nini? Inakuwa pesa. Dunia imejaa mali. Sasa kuna matatizo ya mwanadamu duniani kuwa maskini, na mimi nitakufundisha, nataka tudili nayo mpaka mwisho wa ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida ambayo imetokea, na unajua kwa nini? Unajua kwa sababu nilikuwa naangalia kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2, nikawa nasoma naangalia Mungu alipomuumba mtu, tunaona kwamba amemweka kwenye bustani ya Edeni. Mstari kuanzia wa 4 kama unaandika mpaka wale wa 17. Biblia inasema hivi: hivi ndivyo vizazi vya mbinguni, vya mbingu na nchi zilipoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Hapakuwa na mche wala kondeni bado. Hakukuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Anasema kwa sababu hakuna mtu wa kuilima ardhi, anasema sitachipusha miche. Kwa nini? Kwa sababu mtumiaji, mmiliki, mtawala hajawepo. Kwa hiyo hivi vitu havitakuwa na maana kama nitavifanya. Biblia inasema hakukuwa na mtu, kwa hiyo hakunyesha mvua. Kwa nini? Vilikuwa vinaota kwa ajili ya mtu. Akafanya wanyama, lakini anasema hawa wote mkatawale. Vyote vilikuwa kwa ajili ya mtu. Asema ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa nchi wa ardhi. Anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Baada ya kumwandalia vitu ambavyo atakula, atakunywa, atavitumia, akamuumba mtu. Bwana Mungu akapanda bustani ya upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Edeni wa kuitia bustani maji, na kutokea hapo kukagawanyika kuwa vichwa vinne huo mto huo. Jina la wa kwanza ni Pishon, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedola na vito shoham. Na jina la mto wa pili ni Gihon, ndio unaozunguka nchi yote ya Kush. Kush unaelewa ni Ethiopia. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati kule Iraki. Haleluya. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza, lakini hakupanda yeye. Mungu alipanda, ila yeye atunze, atumie. Mtu wa kwanza huyo anaumbwa, anaandaliwa bustani, anaandaliwa mahali pa kukaa, mahali penye dhahabu, mahali penye madini mazuri, mahali pa kupendeza, mahali penye kila tunda, kila chakula. Sema na matunda yale mawili yakuwepo, mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya vilikuwepo. Akawekwa mtu pale. Mungu hakuumba mtu maskini. Mungu aliumba mtu aliyefanikiwa.
Ila mtu alipoteza mwenyewe kwa mambo ambayo nitakufundisha. Na nitakufundisha namna gani tujipange. Ninakufundisha nafasi ya mtu katikati ya viumbe wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi uliyoizoea, wale ambao ni wageni na nafikiri tuko wengi hapa, ile sura ya 8 anazungumza vizuri sana kuanzia mstari wa 4, Zaburi 8 kuanzia mstari ule wa 4 anazungumza vizuri kweli. Anasema hivi, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Mstari wa 6 anasema, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Ndio nikasema kila unapokanyaga unakanyaga mali. Kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni amepewa mwanadamu. Ndege wa angani na samaki wa baharini amepewa mwanadamu. Sasa unajua, usipokula samaki, usipokula kwale, usipokuwa huna hata kuku mmoja, hiyo sio tatizo la Mungu. Yaani huna hata kuku. Ukiwaona kuku wa wenzako wanasema wanachafua mazingira, una hasira nao kwa sababu wewe huna. Hilo ni tatizo tu. Nilikaa na mama mmoja miaka ya, ilikuwa mwaka gani? Kwa mwaka 84 na 5. Nilikuwa bado kijana mdogo. Sisi tulikuwa tunatembeza biashara mitaani. Sasa tukirudi kule hatuna chakula, tunakwenda tu kuchukua sokoni pale, unachukua unaunga na samaki wakavu wale, unatia limao, unachoma, unakula. Siku imeisha. Yeye akiwa na nyama na vitunguu vyake anakaangia nje, anaimba na kuimba ili muipate vizuri ile harufu. Lakini sikiliza, siku sisi tukiwa vijana watatu, siku tukiwa na sina vitunguu na nyama tunakaanga, yananuka, yananuka. Mavitunguu yenu yananuka. Ukisema yananuka kwa sababu wewe huna, ni tatizo lako wewe. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu ametutawaza, ametumilikisha. Haijalishi hauna, lakini neno linabaki pale pale, hauwezi kulibadilisha. Na kwa sababu neno linabaki pale pale, huwezi kulibadilisha, hatuna uwezo wa kulibadilisha, tunapaswa tujiulize tu, kwani tatizo liko wapi? Shida iko wapi? Nilikufundisha mambo matatu Jumapili iliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini maskini ni wengi hapa duniani kuliko matajiri? Matajiri ni wachache. Umewahi kujiuliza hicho kitu? Kwa nini maskini, idadi ya maskini ni wengi kuliko matajiri? Matajiri ni wachache. Kwa sababu ya mambo haya matatu ambayo Jumapili niliyagusa, sikuyasema vizuri, lakini leo nitayazungumza. Kwa nini unajua? Kwa sababu wakati ule Mungu anawatoa Israeli kutoka Misri kwenye utumwa, Mungu aliongea nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unajua Mungu alikuwa anataka kuwaonyesha jinsi ambavyo pamoja na kwamba amewapa utajiri, amewapa vitu, lakini bado vitu ni vya kwake. Alizungumza nao maneno fulani hivi. Kumbukumbu ya Torati sura ya 10, nataka tuangalie yale maneno. Uanze kuona kwa nini wapo maskini na matajiri ni wachache. Tutapitia haya maandiko, yataanza kutuonyesha kwa nini. Naenda haraka, kuna vitu nataka nikufundishe leo. Kumbukumbu ya Torati sura ya 10 mstari wa 14 mpaka wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: tazama mbingu ni mali za Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu, na nchi na vitu vyote vilivyomo.
Ni mali ya nani? Mali ya Mungu. Sasa kwa nini ni mali ya Mungu? Alafu anasema ametupa tutawale. Sisi ni mawakili. Maana yake sisi tumepewa dhamana ya kumiliki kwa niaba yake, lakini vitu ni vya kwake. Hapo sasa tunaanza kuona huyo ambaye amekuamini kama wakili wa hizo mali, unaenda naye vipi? Unamshawishije ili aweze kukumilikisha umiliki wa kudumu? Tatizo linaanza hapo. Anasema tena Bwana aliwafurahia baba zako na kuwapenda, akawachagua wazao wao baada yao, na ninyi zaidi ya mataifa yote kama hivi leo. Anawaambia hivi, basi zitahirini govi za mioyo yenu, wala msiwe na shingo ngumu. Unajua anaanza kusema mali zilizoko mbinguni zilizoko duniani zote ni za Bwana. Sasa anasema hivi, sasa basi kwa sababu ameamua kuwapa, amewachagua nyinyi, anasema chungeni mioyo yenu, kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu. Sikiliza, kwa nini anasema asiyependelea nyuso za watu? Kama hujakaa sawa na yeye na unataka akuinue, abadilishe maisha yako, hawezi kufanya hivyo hata ufanyeje, kwa sababu anasema yeye hana upendeleo. Atakunyima tu kama hauendi sawa na yeye. Si kwa sababu amesema nimekutawaza wewe miliki. No, anasema fanya tohara ya moyo, utembee na yeye vizuri kwenye sheria zake. Anasema kwa sababu yeye hana upendeleo. Haujakaa sawa, haupati. Haujakaa sawa, vitu vyako havidumu. Haujaenda naye kwenye mpango na kwenye neno lake analolitaka ulifanye. Umeweka shingo ngumu, hawezi kukupendelea. Lakini pia kwenye yale mambo matatu nitayazungumza, kama kuna moja haujalifanyia kazi, hauwezi kupata. Hayo ndiyo matatizo yanayosababisha umaskini. Sikiliza, anasema kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu wala hakubali rushwa. Utakosea sana siku Mungu akikuinua akakubariki, halafu wewe ukawa unampa mkeo au mmeo sadaka, nipelekeeni kanisani, wewe huendi kusali, atakufyatua tu. Kwa nini? Unajua anataka bado hata kama amekuinua nafasi yake ibaki pale pale. Biblia inasema hapokei rushwa. Kwamba unajua, hebu chukueni sadaka basi muende na nyinyi mkanitolee huko. Wewe unakaa nyumbani, unaenda kwenye shughuli zako, unafanya shughuli zako. Hahitaji hiyo fedha, anakutaka wewe. Siku moja baba yangu mzazi, nilikuwa nimekaa muda mrefu sijaenda nyumbani. Nisikilize vizuri hapa. Nilishangaa sana. Nimekaa sana, nimekwenda, akaanza kulia. Sasa baba, unalia nini? Nimekuja, nimekuletea zawadi, nimekuletea kila kitu. Alafu nalilia nini? Alafu mbona nakutumiaga tu hela na kutunza ingawa niko mbali? Akaniambiaje? Mimi shida yangu sio hela, shida yangu ni wewe. Kwa maneno yake kabisa, nikasikia na mimi machozi yanatoka. Akasema nitunze, nitumie kila kitu. Mimi hivyo vitu havinisumbui, kwa sababu hata kabla hujawa na uwezo wa kunitumia nilikuwa naishi. Ukiwa mdogo, ukiwa shule, mimi nilikuwa naishi. Lakini ninakuhitaji wewe, ingawa nina shida, lakini nakuhitaji wewe kwanza. Siwezi kupenda pesa yako iwe ya muhimu kuliko wewe. Na Mungu yuko hivyo hivyo. Kuanzia hapo huwa nakaa, nikikaa muda mrefu najua ingawa anamtunza, lakini bado moyo wa baba hauna furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri wazazi wote ndio hivyo, watu wazima. Si eti Mama Mbilinyi, si ndio? Nafikiri ndivyo ilivyo. Sikuwa najua, yani siku ndo nilipata somo likakaa kwenye akili yangu.
Kwamba kumbe sio unamtumia afu sema yatosha. Hakuna kitu kama hicho. Na Mungu ni hivyo hivyo. Huwezi kumpa mzazi rushwa ukawa ndo wewe. Anakutaka wewe. Na Mungu hivyo hivyo. Wewe ambaye hujaenda kijijini miaka mingi unatuma hela, bado mama yako analia. Wanacheka. Haleluya. Anasema kwa maana Bwana hapa anazungumza, anasema hakubali rushwa. Sura ya 15 kitabu cha Kumbukumbu ya Torati. Hebu tuangalie maandiko mengine. Ni usome mistari michache pia. Mstari wa 4 mpaka wa 8, alafu nitaruka nitasoma ule mstari wa 11. Najaribu kukuonyesha kwa nini maskini ni wengi, matajiri ni wachache. Kuna tatizo. Kuna tatizo. Tatizo kubwa ni tatizo la maadili ya mwanadamu kwa Mungu. Sura ya 15 mstari wa 4 anasema, lakini hawatakuwako maskini kwenu. Anasemaje? Kwa hiyo na wewe ni tajiri, si ndio? Turudi tuzungumze ukweli. Kwa hiyo wewe ni tajiri? Si kweli. Au ndio hiyo unasema kwa imani? No, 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 no. Mimi sizungumzi hayo ya imani, nazungumza neno la kweli la Mungu. Ndio maana huwa na wakati watu nakwambia nimekuombea umepona. Nasema kwa imani. Wewe niambie sijapona. Unaambiaje kwa imani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuombea unaamini. Lakini kama hujapona pia hujapona. Hiyo nayo ni imani kwamba sijapona, maana unasikia bado una shida. Sasa sema sijapona ili tuongeze gia ya kuomba ili upone. Ukipona sema nimepona, sio kwa imani. Kwani nilikuwa ninakuombea huna imani? Hello? Hey, unajua kwa imani namwamini Mungu, kwa imani nimepona. Mimi ninaamini uponyaji kabisa. Na imani uponyaji wa papo papo, papo kwa hapo. Naamini uponyaji wa kidogo kidogo. Nikigundua kuna uponyaji wa kidogo kidogo, nitataka uatendi kila siku kwenye maombi tuombe, na baadaye unapona. Kwa hiyo kama hujapona, hujapona. Na tunaposema kama Biblia inasema lakini hawatakuwako maskini kwenu, swali, wewe ni tajiri? Sasa umeshtuka. Kuna tatizo basi. Maana Biblia inasema hawatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubariki kweli kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako, kwamba utaisikiliza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo haya yote nikuagizayo leo kuyafanya, ndipo hata kuwepo maskini. Lakini anasema hivi, kwani Bwana Mungu wako atakubariki kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa tena. Utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao. Kama akiwepo mtu maskini pamoja nawe. Sasa hapo naona tatizo limeanza. Maana kama mtu ambaye hakutembea kwenye kanuni atakuwa maskini. Akiwepo sasa ikatokea. Usifanye moyo wako kuwa mgumu, wala msimfumbie mkono wako nduguyo maskini, yani umpe. Lakini mfumbulie mkono wako kwa kweli, mkopeshe kwa kweli yatoshayo haja yake katika ahitajiayo. Mstari wa mwisho ule nataka nisome wa 11, anasema hivi, kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele. Maana yake wazembe na wasiotembea kwenye kanuni ya Mungu hawatafanya nini? Hawatakoma. Kwa hiyo lazima maskini watakuwepo, ingawa Biblia inasema hatakuwepo maskini. Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Na unajua tumeanza kuzaliwa, tumekuta familia zetu ni maskini, hawana kitu. Uzembe haujaanzia kwetu, umeanzia huko kwenye vizazi tulikotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tuzungumze yale mambo matatu muhimu sana. Mambo matatu muhimu sana ambayo ni chanzo cha utajiri. Mtu anaweza kufanikiwaje? Kuna mambo matatu niliyagusa Jumapili. Na haya sasa ndio nimesema kuna uzembe ambao unaweza kufanywa na mwanadamu, halafu mwanadamu akawa maskini kabisa. Nilisema jambo la kwanza linalofungua mlango wa kutajiri na kufanikiwa ni akili. Akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni akili. Hebu sema akili. Hakuna tajiri mbumbumbu yoyote hapa duniani, hakuna. Matajiri wote wana nini? Wana akili. Haleluya. Wana akili. Sasa sikiliza. Kuna akili aina mbili. Kuna akili ile ya kuzaliwa nayo. Haleluya. Lakini pia tunaongezewa akili kwa elimu, ujuzi, knowledge, professional. Unasomea kitu fulani, labda ufundi au nini, hiyo ni akili. Unakuwa na ujuzi kwenye ufahamu wako. Huwa unakuwa ni mlango wa kupeleka kwenye utajiri, lakini hautoshi huo peke yake. Sio akili tu peke yake. Kuna akili ya kuzaliwa, mwingine hajaenda hata shule kabisa, lakini ana akili na ni tajiri na ameajiri wasomi waliosoma, wana PhD, weka wahasibu wazuri wenye viwango vizuri, lakini yeye hajui hata ABCD, hajui. Ni kwamba watakuwa wanamdanganya danganya, wanampiga sana, lakini ni tajiri. Sikiliza nikwambie, mtu mwenye akili anaweza kuwa hana mikono, ni kilema, hana mikono, lakini akaajiri watu wenye mikono wakafanya kazi kwake. Okay. Sasa tutulie, tujiulize, je, hali yangu hii ni tatizo la akili au ni tatizo gani? Lakini sijamaliza kwamba ndio hiyo tu peke yake. Lakini tu nimekuuliza wakati nakufundisha, jaribu kujiuliza, sasa mimi tatizo langu ni nini? Kwa sababu pia sio akili tu, unaweza kuwa na akili pia na usifanikiwe. Yako mambo matatu nataka nikwambie ambayo ni mlango wa mafanikio ya mwanadamu, mlango wa kumiliki na kutawala. Akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huwa ninasema hivi, kama kuna kitu ambacho unapaswa kukiombea sana kwenye maisha yako, kitu cha kwanza baada ya afya njema, ombea nini? Akili. Kwa sababu najua nilisema hivi, mahali pote ninapopita mali zimejaa. Akili yako kama haioni mlango, fursa, haioni fursa zilizojaa duniani, nataka niseme tatizo sio vitu kwamba havipo, tatizo ni akili haina macho. Nazungumza juu ya kutawala, na hapa nazungumza Mungu anamtawalishaje mwanadamu aweze kutawala. Milango au njia za kufikia, kumiliki na kutawala. Ya kwanza ni akili. Kuna akili ya kuzaliwa, kuna akili ile ya kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna akili pia ya kuongezewa na Roho Mtakatifu na kuongoza, kupa akili. Haleluya. Ayubu sura ile ya 32, nisome mistari michache. Mstari wa 8 na wa 9. Anasema hivi: lakini imo roho ndani ya mwanadamu, na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Hii ni akili ya kupewa na Roho Mtakatifu. Sio wakuu walio wenye akili, wala sio wazee watambuao hukumu, bali Mungu anaweza kumwekea mtu nini? Mtu akili bila kujali umri. Ndio maana huwa nasema hivi, kama we kijana unaanza kufikia miaka 28, miaka 30, bado huna hata kiwanja, nataka niseme hivi, Umeanza kupitwa na gari lililobeba mshahara wako, kwa sababu unapaswa uanze kufikiri mahali gani utaishi. Umeshakuwa mtu, una miaka 28, 29, una miaka 30, 32, miaka wengine 40. Oh, huna hata ndoto, hata kuoa hujaoa. Unakuja kuzaa wajukuu. Jinga kabisa. Bado, unajua bado. Ni kweli bado huna hata kiwanja. Chumba mmeshare na rafiki zako wawili. Lazima ujue kila jambo linakuwa jema kwa wakati. Ukipita wakati wa hilo jambo, nataka nikwambie hata ukilifanya haliko kwenye viwango wala halitafikia kwenye viwango. Alafu unasema unajua mpaka nijenge ndio ni utajenga lini? Na shetani atakuacha ujenge. Ingekuwa wewe shetani ungemruhusu mtu ambaye atakukimbia akijenga, utaruhusu? Akili. Kitabu cha Ezekiel sura 27 mstari wa 8 na wa 9. Sikiliza Ezekiel nabii anachokizungumza hapa kwa ajili ya Sidoni. Ukao Sidoni na Arvadi ndio waliovuta makasia yako. Wana wako wenye akili Tiro walikuwa ndani yako, ndio waliokuwa rubani zako. Yaani wale wenye akili walikuwa ndio waendesha ndege. Alafu wale wenye akili anasema ndio wanavuta makasia kuendesha meli. Wenye nini? Wenye akili. Alafu anasema hivi, wazee wa Gebali na wenye akili wake walikuwa ndani yako, wenye kutia karafati, nasikia, merikebu zote za bahari na mabaharia wao walikuwa ndani yako, ili kubadiliana biashara yako. Anasema huyu mtu alitumia watu wenye akili. Tunasoma Biblia. Yusufu kule Misri hakumiliki utajiri wa Misri kwa sababu ya nguvu zozote zile. Alitumia nini? Akili. Alikuwa na akili. Na akili ilikuwa imejaa kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa amekaa naye vizuri. Wakati mwingine tunashindwa, tunatumia akili tu peke yake, hazina ya Mungu ndani yake. Matokeo tunafeli kwa sababu tunafanya vitu wrong. Tunafanya vitu ambavyo si sahihi kwetu. Hakuna mtu aliyefanya kitu sahihi kwake halafu ana Mungu vizuri na anatembea kwenye kanuni halafu akawa maskini. Haiko. Na akili unazo, hamna. Okay. Sura ya 28, twende mbele kidogo. Ezekieli, nasoma Ezekieli. Mistari miwili tunataka tuende haraka. Mstari wa 4 na wa 5. Kwa hekima yako na kwa fahamu zako umejipatia utajiri, nawe umepata dhahabu na fedha katika hazina yako. Kwa kutumia nini? Hebu tamka Bwana, kwa kutumia nini? Sinaongea na watu wenye akili, zipalilia akili zako, sema akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili. Dunia yenyewe inawataka watu wenye akili. Asema kwa hekima yako nyingi na kwa biashara yako umeongeza utajiri wako, na kwa moyo wako umeinuka kwa sababu ya utajiri wako. Huyu yeye aliinua kiburi kwa ajili ya utajiri. Ndio nilikuwa nasema Mungu hapokei rushwa, anakutaka. Haleluya. Jambo la pili, nimezungumza juu ya akili. Mlango wa pili wa kufika kwenye mafanikio au mlango wa pili wa kumiliki na kutawala ni nguvu. Ni nguvu zinazotumika. Nguvu zinazotumika. Nguvu za mwili. Nguvu za mwili. Kufanya kazi, kufanya biashara, kulima, kufuga. Nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu. Na unajua kama Mungu angekuwa anasema tukifanya tu maombi, Baba katika jina la Yesu Kristo, Mungu fanya muujiza, alafu nakuta hapo barabarani nakuta sanduku la fedha, nafikiri watu wangelala wavivu tena, ndio ingekuwa balaa. Mungu alisema hakuna, kile utakachotia mkono wako ndicho nitakachokibariki. Hujatia wewe unalala, utalala na njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utalala na njaa.
Na kama wewe kijana hujaoa au binti hujaolewa, ndio utatoka nyumba hii unaenda kwa shangazi unakaa wiki, wamekuchoka wanakufukuza. Unaenda kwa mjomba unakaa siku hapo wanakufukuza. Unaenda kwa baba mkubwa, mwisho ukimaliza kuzunguka nyumba zote unabaki kwenda kijiweni. Unakuwa mvuta bangi. Unaingia kwenye magenge, wanakuchoma na tairi, ndio mwisho wako. Alafu unajua wanakuchoma na tairi, una mikono, una miguu, una macho, una kila kitu timamu. Biblia inasema mtu asiyefanya kazi na asile chakula. Kwa hiyo nguvu za kufanya kazi. Si unajua sasa hivi kuna mahubiri siku hizi ukifuatilia. Sasa kwambia haya, hebu simama tuombe kwa jina la Yesu, kwa jina, pokea funguo ya gari, pokea funguo ya gari, anza kuendesha. Ni ujinga kabisa. Puuzi kabisa. Kuna gari la kupewa funguo tu bila kufanya kazi yoyote. Wewe unapewa gari. Alafu unaambia, ndugu niliona mnaendesha gari. Nina magari mengi kwa imani. Imani gani ujinga huo? Mimi sifundishi imani ya namna hiyo. Fanya kazi, nunua gari, nunua kiwanja, nunua shamba, fanya fuga, unaendesha gari halali kabisa. Wewe mimi kabisa na akili yangu unakuja hapa, simameni tuendeshe magari. Mimi mbona la kwangu sikuendesha hivi? Wewe unafanya mchezo ni? We, hata baisikeli yenyewe haiji kwa njia hiyo. Sio tu baisikeli, hata kanda mbili unayokwenda kuogea bafuni haiji. Haya jamani, simameni tuombe kanda mbili za kuweza kuogea bafuni hii. Lazima ufanye kazi. Mithali sura ya 10. Twende haraka kidogo. Nataka kumaliza sasa hivi, muda wangu unaniambia maliza. Mithali sura ya 10. Twende mbele kidogo. Mstari wa 4 na wa 5. Mithali sura ya 10. Mstari wa 4 anasema hivi, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Yaani hata hicho unachokifanya, ukifanya tu ili mradi unakwenda kwenye biashara au kwenye nini, saa 4 unaenda saa 5, wenzako unakuta wameuza biashara za asubuhi wamemaliza, wewe ndio unafungua saluni yako. Watu wamesuka wamevaa mawigi, wewe ndio unaenda kufungua, eti nilikuwa nakunywa chai. Unakunywa chai, utaikosa hata hiyo chai. Afanyaye mambo kwa ulegevu, acha tu kufanya. Ni kweli una kitu cha kufanya, lakini ukifanya kwa ulegevu unalala mpaka saa 3 ndo unaenda kufanya biashara yako, unafungua. Nataka nikwambie hivi, utakuta kama wewe unauza madawa, utakuta yule mteja, yule kijana wako anayeuza madawa kaleta ya kwake, kauza ya kwako, kaweka yako pale, anauzaga ya kwake. Wewe unakwenda saa 6 unayakuta yamekutolea macho tu hapo. Vipi? Hakuna hata mteja hata mmoja. Kumbe kauza dawa za kwake. Potelea mbali. Nimesema tu. Sema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Akusanyaye wakati wa hari ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Yaani wenzako wanafanya kazi, wewe ndio unasinzia tu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua ndio maana hasa tunasema sasa hivi tunaongoza kanisa la wavivu. Mtu anakifanya kibiashara hicho cha kuuza njugu ndio hicho hicho tu miaka yote, hafikiri kufanya na kingine, hafikiri kufanya na kingine. Wewe ni hicho hicho tu, wakikunyang'anya hicho ndio basi. Hey. Wewe ni fundi unajenga, kwa nini usifanye biashara nyingine ya kuuza hata material? Siku ukivunjika mguu na mkono utafanyaje? Unafanya kazi miaka 20, 15 ni hiyo hiyo. Ukianguka kwenye bati ukavunjika kiuno, utapanda hilo bati? Sitabiri kuvunjika viuno na kufundisha neno la Mungu. Na hiyo ishindwe hiyo roho, hutavunjika kiuno. Lakini hilo nalo ni wazo, lazima likae kwenye akili yako. Lazima ufikiri kwamba kama adui atapiga hiki ambacho ndicho tu kimoja, Unajua maskini mkubwa duniani ni yule anayetegemea mshahara tu peke yake. Yaani unategemea tu posho tu, wewe ni maskini. Ndio maana serikali kwenye ajira ina ukomo. Sasa na wewe ulikuwa unategemea hiyo tu mshahara peke yake. Unastaafu hujajenga hata kujenga. Haukuwa na akili ya kwamba hii mshahara iwe mtaji wa kufanya kitu kingine. Sijui kwa nini nawafundisha haya mambo. Lakini mimi nakufundisha kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Mtawala anayemiliki na kutawala huwa hamiliki kitu kimoja. Na utajiri sio mali nyingi. Biblia inasema mali mengi. Utajiri, mtu tajiri sio mali nyingi. Mali mengi. Ndio maana ya utajiri. Kasome kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Ninachokuzungumza mali mengi. Maana yake ana vitu vingi, shughuli nyingi. Nishawafundishaga lakini ila kwa sababu nafundisha juu ya kumiliki na kutawala, ngoja. Nafundisha nafasi ya mtu katikati ya viumbe wengine. Sura ya 12 kitabu cha Mithali mstari wa 24 na ule wa 27. Nirukaruke. Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Mtu mvivu hapiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Hayo ni maandiko. Nirudie ule mstari ule mstari ndio naupenda sana. Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. 50,000 kwa mwezi. So, hicho chumba kina hela nyingi sana. Mimi nitafutieni cha 20,000 hata kama hakina umeme. Lakini utalipishwa kodi hata kama hakina umeme. Nguvu alizotuumba nazo Mungu ni fursa kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu. Lakini unazitumia? Haleluya. Sura ya 21, hebu tuende haraka. Hii mithali ina vitu vingi, imepakua vitu vingi. Sura ya 21 mstari wa 5 na ule wa 17. Anasema hivi mstari wa 5. Mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu. Yaani ana akili huyu, halafu ana bidii, anasema huyu ataelekea tu utajiri, huwezi kumzuia. Mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu. Hii neno tu ni msisitizo kwamba lazima tu atajirike. Halafu mstari ule wa 17 asema mtu apendaye anasa atakuwa maskini. Hadi umepata tu kamshahara. Sasa rafiki yangu, sasa leo tunatoka tuende wapi aishi? Wapi wanakaanga kuku vizuri? Mimi leo nakutaka nile chips mayai changanye na nani, kivuruge wanaita. Nikavuruge na kamshahara tu. Mtu apendaye anasa atakuwa maskini. Maana yake hawezi kuweza kuweka akiba, hawezi kufikiri kesho. Kila anachokiona ni kula, kuvaa. Unajua, ngoja nikwambie, je, nipate mshahara, mimi nataka nivae, unajua. Na shetani alivyo. Yaani unavaa leo, umechukua mshahara wako, umevaa leo vizuri, unakwenda kazini sijui kwenye shughuli gani, unashuka kwenye daladala, konda akafunga mlango kabana sketi yako, alafu unashuka imechanika, ukanunue mshahara mwingine tena. Kwa nini unajua? Biblia inasema apendaye anasa lazima atakuwa maskini tu.
Lazima atakuwa maskini. Apendaye mvinyo na mafuta hatakuwa tajiri. Yaani atakuwa maskini. Yaani wewe ukipata tukaange, unajua tukaange, hebu onja, wewe utakuwa maskini. Haleluya. Jumapili nitakuja nizungumze jambo la tatu muhimu sana. Nguvu za kupata utajiri kutoka kwa Mungu. Roho ya utajiri inayotoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo muda wangu unasema basi inatosha. Lakini Jumapili nitakuja nizungumze, halafu nitakuja kuzungumza juu ya madhara, kwa nini Mungu anachukia kuabudu miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Hebu zingatia hayo kwa sababu Mungu anataka kubadilisha maisha yako. Ombea sana akili zako. Toka nenda kazini. Fanya kazi. Sasa unajua akili yako na nguvu zako, Biblia inasema usitegemee akili zako mwenyewe. Mche Bwana, mkiri yeye. Lakini ngoja nikwambie, akili ya kufanya kazi ni kitu kingine, na akili ya kufanya na yajua mambo yote bila kumtegemea Mungu ni kitu kingine, na kutumia akili bila kumcha Mungu ni kitu kingine. Lakini akili lazima zifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nguvu za mwili lazima zifanye kazi. Hiyo milango miwili itakufungulia mlango wa kumiliki na kutawala. Lakini nitakuja nikufundishe mlango wa tatu, utajiri ambao ni spiritual, roho ya utajiri kutoka kwa Mungu. Kwa sababu utajiri ni roho na umaskini nao ni nini? Ni roho. Sasa nitakuja nizungumze umaskini unaotokana na roho chafu na utajiri unaotokana na roho wa Mungu. Nguvu za kupata utajiri. Nguvu za kupata utajiri lazima ziwe zinashirikiana na nguvu ya mwili. Huwezi kupata nguvu ya kupata utajiri umelala. Lazima uwe na nguvu ya mwilini ufanye kazi. Na ndio maana hapo tunashindwa kuelewa. Tunaomba sana lakini kufanya kazi ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namfurahia mtu ambaye anaweza kuwa na biashara yake lakini bado kaajiriwa tena na kwingine nako. So una kabiashara hapo kuuza mayai, basi mboga hapo hapo, sukari hapo hapo, nyanya hapo hapo, kila kitu hapo hapo. Utafika wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe kila kitu, ukirudi jioni nyumbani unakuta watoto wamesubiri, wameweka chungu kinaiva, kinatokota, wanasubiri uende na mboga. Mboga iliyotoka kwenye genge la nyanya. Kwa umechukua vifungu vyako viwili unarudi navyo. Kesho unarudi na vifungu viwili. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Nyosha mikono yako juu. Mkono wako wa kushoto nyosha juu. Mkono wa kulia weka kifuani mwako. Mungu ametupa fursa ya kutawala na kumiliki. Lakini bado tunapita kwenye mazingira magumu. Ni kwa sababu gani? Tatizo sio la Mungu. Nimekufundisha maeneo ambayo yanaweza yakafungua mlango wa baraka. Moja ni ufahamu, akili. Akili. Yamkini pia umekuwa mzembe wewe, hujishughulishi na chochote, umekaa mvivu, unalala mpaka saa 5, umelala tu. Mungu akusaidie. Mungu anisaidie. Mungu atusaidie. Yamkini umepofusha ufahamu wako. Miungu ameshikilia kwa sababu una asili ya umasikini toka huko ulikotoka, toka mababu na mababu umefungwa na umasikini wa asili. Maskini hukaa kwenye akili, maskini hukaa kwenye ufahamu.
Adui uliyeshikilia ufahamu wa mtu huyu, sikia. Hili ni neno la wakati kwa ajili yake. Neno la wakati kwa ajili yake. Neno la wakati kwa ajili yake. Miungu wa asili ya umasikini alikotoka huyu mtu kwenye ukoo wa baba yake na ukoo wa mama yake, sikia, amenunuliwa. Damu ya Yesu imemnunua. Amekuwa kiumbe kipya. Sio wa kwenu tena. Sio wa kwenu tena. Achia ufahamu wake. Achia ufahamu wake. Achia ufahamu wake. Achia akili zake za moyoni, achia. Sema, ee Yesu, nifungue ufahamu, nifungue akili, unijaze hekima, unijaze maarifa, unijaze ufahamu. Kwa damu ya Yesu ninavunja kila agano la umasikini niliyorithi toka kwenye ukoo wa baba yangu na ukoo wa mama yangu. Kwa damu ya Yesu ninakataa umasikini wa kurithi uliokalia moyo wangu, uliokalia fahamu zangu. Kwa damu ya Yesu Kristo, miungu wa ukoo wa baba na ukoo wa mama mliopandikiza umasikini kwenye maisha yangu, ninavunja agano na nyinyi kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo ninawakataa. Achieni mikono yangu, achia akili zangu, achia ufahamu wangu, achia moyo wangu kwa damu ya Yesu Kristo. Mizimu ya umasikini mliyekaa kwenye akili yake, na nyinyi mlikaa kwenye viungo vyake, mkatengeneza uvivu, roho ya uvivu, roho ya uvivu, roho ya uvivu uliyeshika na moyo wake, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, panda ufahamu, panda ufahamu, panda ufahamu, panda akili, panda hekima, panda maarifa kwenye moyo wa mtu huyu. Karabo shekesa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho ya ujinga uliyepanda umasikini ndani ya moyo wa huyu mtu, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mapepo mliyeshikilia umasikini kwenye maisha ya huyu mtu, nyinyi mnaoharibu kazi za mikono yake, nyinyi mnaoharibu, mnakuvuruga kila anachokifanya, nyinyi mnaokula nguvu zake, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, tukufu wako, tukufu wako, nguvu yako ipite. Wewe unajua kwa nini mtu huyu ni maskini. Wewe unajua roho ambaye inasababisha umaskini kwenye maisha ya huyu mtu. Na huyu mtu ambaye ana bidii ya kufanya kazi usiku na mchana, mtu ambaye anajituma kwa nguvu zake zote halali, mashetani wameshikilia kila anachofanya wanakula. Joka, joka, joka unayemeza nguvu zake, joka unayekula nguvu zake, tapika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasikia mapepo yanakuachia, yanaondoka. Lipepo la umaskini naliona linaondoka, linaondoka. Lipepo la mzimu lililobeba umaskini linaondoka. Mzimu wa umaskini toka, mwachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Vifungo vya uchawi na uganga mliofunga maisha ya huyu mtu, sikia, nimepewa funguo za ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu. Namfungua huyu mtu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Namfungua atoke kwenye utumwa, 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 achia utumwa.
Achia mikono yake, ondokeni. Achieni mikono yake, ondokeni. Naifuta ile alama mliokuwa mmemwekea kwenye mikono yake ili kuchukua kila anachokifanya na kuharibu. Na achilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na ifungua mikono ya huyo mtu. Na ondoa hiyo sanda kwenye mikono yake. Na iondoa mauti kwenye mikono ya huyo mtu. Na iondoa mauti, mauti achia mikono yake. Mauti achia mikono yake. Mauti achia mikono yake. Na achilia moto, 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 moto. Na ifungua hiyo mikono. Moto, moto. Nyosha mikono yako juu sasa. Ondoa kifuani, nyosha mikono. Nasikia Mungu ananiambia hilo sanda inaondoka kwenye mikono yako. Hiyo sanda inaachia, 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 inaachia. Sanda zinayeyuka. Karaba seke. Kifungo kinaondoka kwenye mikono yako. Naachilia damu ya Yesu Kristo isafishe mikono yako, ifungue mikono yako, ioshe mikono yako. Naachilia na moto, moto kwenye viganja vyako. Viganja vilivyoandikwa utajiri vimeandikwa umasikini. Nafuta hiyo alama ya umasikini kwenye viganja vyako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nafungua mafundo, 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 karaba shekesa, katika jina la Yesu wa Nazareti. Toka, achia. Jiachie, jiachie, nasikia nguvu ya Mungu. Kama unapenda kutoka kwenye hiyo hali, kwenye hiyo mazingira, unakula kwa shida, unaishi kwa shida, kuvaa kwa shida, kila kitu ni shida, fungua moyo wako, kuna nguvu inapita, kuna nguvu inatembea, kuna nguvu inatembea kukufungua, kuna nguvu inatembea. Naiona mikono iliyozikwa kwenye makaburi, kila kinachofanya kinakufa, kila unachofanya kinakufa, na kufungua kwa jina la Yesu wa Nazareti. Toka adui aliyekaa kwenye mikono yake, toka. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Rika rabasaka. Ninasikia Roho wa Mungu ananiambia kuna watu wameshikwa na wingu la usingizi, wingu la usingizi usio wa kawaida, wingu la usingizi hasa wakati unataka kucha asubuhi, wingu la usingizi, pepo la usingizi, pepo la usingizi, nasema na wewe, toka, mwachie huyo mtu, toka, mwachie kwa jina la Yesu wa Nazareth, toka. Toka kichwani kwake, ondoka. Toka kichwani kwake, ondoka. Toka kichwani kwake, mwachie. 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 Huna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Huna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Huna mamlaka. Achia nafsi yake. Naifungua nafsi yake. Nafungua moyo wake. Roho ya umasikini uliyekalia moyo wake, toka kwenye moyo wake. Unapitia mdomoni. Toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Toka. Kuna watu wao wanafanya vitu havifiki mwisho, vinakufa. Kimbia mara moja huku mbele. Kila unachoanza kinakufa. Usije unaigiza hapa. Njoo ukweli, nimesikia niombe na wewe. Kila unachofanya hakifiki kule unataka kifike. Sasa kama tuko wengi, unaweza kusimama huko huko tukanyosha mikono juu. Karaba she karaba se. Korabo, wewe sio mvivu, lakini vitu haviendi, vinafia njiani. Karabase, mauti unayeua vitu vyake, sikia, umeletwa hapa, umeletwa hapa, umeletwa hapa, nitakukata vipande vipande na kuamuru, achia maisha ya huyu mtu, achia mikono yake, achia kila ulichokuwa umeshika, achia, ninakutenganisha na yeye kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, nakutenganisha na yeye kwa damu, mikono yake, na kunyang'anya uliokuwa umeshika, unakula nguvu zake, na kunyang'anya mikono yake, na kuchukua na kunyang'anya mikono yake, huna mamlaka. Na mkabidhi Bwana Yesu hiyo mikono, na mkabidhi Bwana Yesu hiyo mikono, mikono iliyonunuliwa kwa ile alama ya msumari. Damu ya Yesu ilitoka kwenye viganja vyake ili mtu huyu abarikiwe, ili mtu huyu afanikiwe, kazi zake zifanikiwe. Toka, achia mikono yake, toka, huna mamlaka kwa jina la Yesu wa Nazareth. Wewe uliyekuwa unaua vitu vyake haviishi, sikia. Mauti, sikia, nitakuharibu kabisa na kuamuru anza kuondoka haraka. Haya, mwachie haraka. Kuanzia leo, sikia neno hili, kuanzia leo kila atakachokifanya kitasimama, kitafanikiwa.
Toka, huna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mwachie. Wewe ni mzimu, wewe ni majini, toka. Sema Bwana Yesu, ulipokuwa pale msalabani, mikono yako ilitobolewa na misumari, damu ikamwagika kwa ajili ya ukombozi wa mikono yangu na kazi zangu takazokuwa nazifanya ili ziweze kuishi. Mikono yangu imetakaswa, imekombolewa, imenunuliwa kwa damu yako Yesu. Sikia yeye adui, ninafanya agano na mikono yangu kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa mikono yangu ni mali ya Bwana Yesu, maana aliinunua kwa damu iliyotoka kwenye viganja vyake. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyotoka kwenye viganja vyake naiunganisha kwenye viganja vyangu kwa jina la Yesu Kristo. Adui, bado una haki ya kukaa kwenye mikono ya huyu mtu. Haya, nakuamuru ondoka sasa hivi. Ondoka. Ondoka. Hutaiona mikono yake tu, utaiona damu ya Yesu kwenye mikono hii. Chomoka, ondoka. Kimbia. Naongeza moto, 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 moto. Bupe, hebu njoo hapa. Mimi nina macho. Sogea hapa kwangu mbele. Hautafanya kazi zako vitu viende Mbeya vikae kwenye migomba. Wewe adui, toka nisikuone hapa. Kimbia nisikuone. Miungu, chomoka. Ruka nisikuone hapa. 1 2 3. Jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu. Jesus, Jesus, Jesus. Toka. Binti, hebu njoo hapa. Wewe fungua macho yako. Naomba nione, njoo hapa. Hutanyanyasika tena. Mashetani mmemnyanyasa. Mmemnyanyasa. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Toka nisiwaone hapo. Haya, mwachie haraka. Wengine kule nyuma mnaweza mkakaa. Chomoka, ondoka. Nimefungua milango 7. Kimbia. Na wewe ulioko hapo ukisikia mikono yako imeachiwa, naenda kwenye kiti chako. Wewe ambaye unasikia mikono yako bado imekamatwa, usiondoke. So, Esther, usiondoke. Sogea hapa. Sogea hapa. Wewe sogea hapa. Niangalie mimi na muujiza wako. Kila ulichokuwa unafuatilia kwa mwanamke huyu hutakipata. Haya, na kuamuru ondoka sasa hivi. Hey, 1 2 3, kimbia. Chomoka. Karaboshi. Jesus. Nyinyi mliyeshikilia mikono ya Esther, sikieni. Na amuru muondoke sasa hivi, nisiwaone tena. Joka. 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 Mrudishe huyu huku. Rudi huku. Afanya haraka, mwachie haraka. Kimbia, ondoka, achia mikono yake haraka. Kimbia. Na amefunguliwa leo. Leo. Chomoka, ondoka. Haya, mwachieni haraka. Amuru mwachie haraka. Hamna mamlaka ya kukaa ndani yake tena. Fanya haraka, kimbia nisiwaone hapo. Kimbia. Mafundo mliomfunga, hata kama mlifunga kwenye nguo zake, ninayafungua yote. Na washa moto juu yenu. Toka, mwachieni. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na washa moto hapo chini, moto mkali kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haya, mwachieni haraka. Nyosha mikono yako juu. Nitazame mimi, sogea kwangu.
Kuna maneno ya laana yanayosimama kukuvuruga. Leo nakomesha hiyo laana. Nakomesha hiyo laana kwa damu ya Yesu Kristo. Nafuta yale maneno. Nafuta yale maneno kwa damu ya Yesu Kristo. Miungu mnayomfuatilia kutokana na yale maneno, chomoka, ondoka. Napitia mdomoni muondoke, na mikono yake mnaachia. Chomoka! Nyosha mikono yako juu afu nisikie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nafuta zile aya walizosoma kwa ajili yake ili kuharibu biashara zake. Nafuta yale makombe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Naachilia damu ya Yesu Kristo na moto mkali. Haya, kimbieni majini wote mlikuwa mmeshikilia maisha yake. Chomoka. Luka, muondoke. Mauti pamoja na wenzako. Chomoka. Sawa, fanya haraka. Jina la Yesu Kristo. Hebu sema asante Yesu. Haya, nenda. Endelea kuombea akili. Nimesema nini? Akili.